Ili wa kwanza kupata habari katika channel ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze no subscribe yenye rangi nyekundu. Ukishabonyeza itatokea notification ama alama ya kengele. Tutakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa ajili ya kupata matukio kwa uharaka.
Hapa sio mithluka milioni udadadeki wa Misri, naambia hivi kule si mithluka urufu, hapa kwa Simba ni mithluka milioni, mfano wako mara milioni 1. Huko unajua mpira kuliko sijui nani, si hapa tuna mtu anajua mpira kuliko mara milioni yako. Kwa hiyo tumejipanga kweli kweli. Najua kuna watu wanapita pita kwenye viambaza. Leo imetoka kulalamika, wanalalamika kutwa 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 kucha, asubuhi wanalalamika, mchana wanalalamika, jioni wao kulalamika tu kulalamika. Wanalalamika huko, wanapita kwenye viambaza, wanakwenda kwenye kuombea viwanja vya mazoezi, wanakwenda kwenye viambaza vya hoteli. Tunazo taarifa zao, alafu mtu anafanya hivyo tunamheshimu sana. Hata kuprove nini? Si hatusemi, tunaacha, tunahangaika. Huwezi kuhangaika na watu wafanya uchale. Unahangaika nini? Sisi tunazungumzia ligi ya mabingwa, tuanze kucomplain kushindana na watu. Maana leo kila mwandishi bwana, naomba uzungumzie habari ya press ya Yanga. Inanihusu nini? Mimi nazungumzia habari ya Simba na Ahli. Nizungumzia habari ya kulalamika lalamika, si uamuzi tutasusa, unasusa. Susa. Dadeki, susa. Susa. Unasusa, susa. Unamtisha nani? Yote ni kutisha tisha tu waamuzi, unatisha sisi kesho tusiposhinda tunajitoa la we timu ya juzi mbona unaongoza ligi? Mbona ukusema hayo? Unasema hayo baada ya kwamba unaona wanaume wako hapa. Ulivyokuwa unaongoza ligi? Afu kila Morrison akifunga shida. Kesho tunamuomba Morrison baada ya sasa hivi asifunge. Basi atawachia kina Kagere asifunge. Basi akifunga tu siku ya pili press. Akifunga tu siku ya pili press. Haiwezekani mpira ukaendeshwa kulalamika lalamika. Haiwezekani. Niwapongeze sana bwana. Wao juzi staff wetu wamekwenda kwenye klabu moja, sitaki kuitaja jina, naomba niiseme muisikie vizuri. Staff wetu wa club amekwenda kwenye hoteli, amekwenda kwenye club moja maarufu hapa mjini. Kiongozi mwandamizi wa klabu yao kenda anawafanyia booking ya uwanja wa mazoezi. Tumekaa kimya, tunajua toka juzi, hatusemi, tunaona tapatapa tu, na kwa ushahidi hatuhangaiki sisi. Sisi hayo tushavuka. Huku mnasema nyinyi mnadhulumiwa, huku nyinyi mnapita kwenye viwambaza mnafanya haya, unafanya wale nani booking hivyo. Waarabu wajinga, yaani Waarabu wakusubiri wewe golo wafanye booking ya hoteli au ya kiwanja cha mazoezi. Waarabu wale Waarabu, acheni hizi tuche yetu unaweza ujiongezi shekhe kakaangu, mbona kwenye mambo ya usajili nini ni mambo yale mazuri mazuri nini unakuwa nyuma kabisa huku mkululu kili bwana. Jamani, ndugu zangu nisiwachoshe. Hebu Chiko njoo utuelezee kuhusu namna watu watakavyojipanga na plani yetu. Jamani, ngoja basi Chiko amalize hapa, tutaendelea. Chiko njoo bwana malize.
Haji. Kwanza issue ya press ya Jumatatu. Ndimbo kasema hata ile press waandishi hawataingia bila vipimo vya COVID.
Anabonyezwa hapa hata ile press ya Jumatatu bila kupima COVID huingii. Press ya kafu ile ya makochi na makapteni wa timu zote mbili za Simba na Ahli. Kwa hiyo nadhani mnachoweza kufanya ni kwenda kupima kuanzia leo na kesho pale. Na kupima ni vitu vizuri, unajua afya yako. Ni vizuri mkapima. Hii haijalishi kwamba kwa ajili ya press. Ni vizuri mtazijua afya zenu. Kwa hiyo mjitahidi mpime. Na vipimo kama nilivyosema ni vya puani na mdomoni. Wacha uoga kaniki, wacha. Sawa? Haya. Haya. Sasa kwanza nimkaribishe Chiko, alafu baadaye nimlete George, baadaye tutakuja kusikiza maswali. Ndio maana nishakwambia nimevuka huko.
Habari za saizi jamani. Kuelekea mchezo wetu na Al Ahly tumepanga kukutana na mashabiki wale wa Simba ambao wanasherehesha uwanjani, tukimaanisha vikundi ambavyo vinashangilia. Kwa hiyo tunaviomba vikundi vyote ambavyo vina shughuli maalum zinapokuwa hapa katika mechi za ligi, mechi za kimataifa, siku ya Jumapili saa 4:30 tukutane uwanja wa Mkapa pale kuelekea katika Total War Point of No Return.
Haya bana, hawa unajua kazi yao ni watendaji. Hawa watu wako kwenye idara yangu, wao kazi yao ni kufanya utendaji. Kwa hiyo mambo yote ya kazi ya operations wanazifanya wao. Ndio maana wao hawana maneno mengi, wanakwenda kwenye point.
Sawa. Sasa mbona yule kajamuelewa, kazungumza hivi, Jumapili tutakutana na washabiki Bunju kufanya demonstration ya namna ya kushangilia. Uwanja wa Mkapa? Uwanja wa Mkapa. Mmezoea Bunju Complex, mmezoea.
Jamani, habari za leo? Bwana, mimi naitwa George Abdulrahman, nipo kwenye kitengo cha masoko na mawasiliano. Sasa hapa mimi nitazungumza mambo matatu tu. La kwanza, kumekuwa na malalamiko mengi kuhusiana na uuzaji wa tiketi kwenye vituo. Ukienda kama pale Msimbazi, sijui mara aje atapigiwa simu, sijui mtu yuko mmoja wawili. Safari hii tumejipanga vya kutosha kwenye vituo, kutakuwa na watu wa kutosha. Kwa yale mambo ya msongamano, crowd zote hazitokuwepo. Kwa hiyo niwahakikishie tuna hilo. Lakini pili, kama alivyosema Brother Haji, tutakuwa na roadshow. Kwa hiyo sasa hivi tunawaletea tiketi hadi huko mitaani kwenu mlipo, vituo vyote vya vikubwa tutafika. Roadshow itakuwa inazunguka na wauzaji wa kutosha. Kwa hiyo hiyo ni hakuna tena kisingizio kama alivyosema Haji. Huwezi ukasema kwamba hukupata taarifa, huwezi ukasema kwamba ulishindwa kulipia shilingi 3,000 huko ulipo. Hiyo sasa ni tumerekebisha hilo swala na tunategemea kwamba hiyo capacity itafikika kabla hata ya Jumanne yenyewe. Swala la tatu na la mwisho, niombe ndugu zangu mashabiki, wanachama, tuzingatie procedure za COVID pale uwanjani. CAF wamekuwa very strict na hili, na tusipolizingatia, niwahakikishieni kabisa ndugu zangu kwamba tutaingia kwenye shida kubwa na CAF, na mwisho wa siku tunaweza tukafungiwa kabisa kuwa na mashabiki. Kwa hiyo tuombe ukaaji wa pale, kaa acha siti moja, kaa mwenzako acha siti moja. Tuje pale tuchukue precautions zote pale uwanjani. Watakuwepo watu wa kupima thermometer, watakuwepo watu wa kunawisha mikono, sanitizers. Kwa hiyo jamani, naombeni tuchukue tahadhari, na sana sana nasisitiza tena kwenye sitting plan pale uwanja wa Taifa, naomba watu wakae kila mita moja. Kaa acha kiti, kaa acha kiti. Ni hayo tu, niwashukuru ndugu zangu.
Haya bana. Sasa mimi nimalizie kwa kuwashukuru tena. Utaratibu wetu waandishi ni ule ule. Rabi na Chiko watasimamia namna ya nyinyi waandishi kuweza kuhudhuria na kuripoti, lakini waombe tena kama mnavyotusupport katika mechi zote,